Let us not delegate it to other people. We are the ones to fix it. Sisi ndio tutarekebisha hii nchi. Na mimi nataka niwaombe kama ndugu wa Kristo, Waislamu na wale wengine wote, tushikamane na tufanye hiyo kazi pamoja. And that is why tunawaeleza ya kwamba tunataka tuungane pamoja na nyinyi, tubadilishe hii Kenya na tusonge mbele tukiwa pamoja. Na mwisho, nataka niwape wasia kama kiongozi, hasa nyinyi watu wa imani, because you are men of faith, men and women of faith. Mnaamini Mungu, si ndio? Tunapowachagua viongozi, mimi karibu sasa nikuwe mzee, nilikuwa kijana muda, lakini sasa nimeanza kuwa mzee. Mi nataka niwapatie advice as an elder and as a leader in Kenya. Wakati tunachagua viongozi, let us avoid group mbili. Group ngapi? Mbili. Tusichague mtu mjinga kwa sababu hana mpango, na tusichague mtu muoga kwa sababu hana imani na hana Mungu. Mumenielewa? Those two. Mtu mjinga atawasumbua sana kwa sababu hana mpango. Sasa tibim, tialaala, ria, oh, muda inaisha, mara sijui reggae, sijui nini, atawaharibia muda. Na msichague mtu muoga. Let me say the following. Huyu ndugu yangu Aden Duale. Let me say something about my brother